Na yuza minipate hahi za kunyuma mila na desturi ya Chizigula
Nini ndoa zetu zinashindwa kudumu?
Yerowani kumbusa za kunyumba
Ana manundu, ana nini, kawaida na tafrash, yani inakuwa kwamba
mameso tateso wauso wanaso mameso.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wasikilizaji wa Kumbusa TV ama watazamaji wa Kumbusa TV, kwa siku ya leo Kumbusa TV inawaletea mambo machache kulingana na mila na desturi zetu ambazo tulizotoka nazo nyumbani. Na mnajua kabisa Kumbusa TV wapi inapatikana, makazi yake makubwa inapatikana ndani ya New York, Buffalo, Erie County. Kwa hivyo kwa kifupi, leo tuko na mada ndogo sana ambayo tunataka tuizungumzie undani. Mimi na mwenzangu hapa tunataka tujaribu kuichambua kadiri ya uwezo wetu. Kama tutakuwa tunakosea, basi tunaomba kwenye komenti zenu mtukosoe, msijali, kosoa kadiri unavyoweza, na Kumbusa TV ipo kwa ajili yenu nyinyi nyote. Kwa hivyo kabla sijaendelea sana undani, acha nimkaribishe mwenzangu ili na yeye ajitambulishe. Karibu
Ya, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Tupu Tupu wa Jijugna ama najulikana kama Maingwa.
mzee wa mibifu. Sawa sawa. Kwa siku ya leo Kumbusa TV wameandalia topic ambayo inahusiana na ndoa. Tunataka tujaribu kuchambua kidogo kuhusiana na neno ndoa, kwa sababu tukiangalia kuna muda hapa kama wa miaka karibu tuseme generation yetu ambao sisi tupo sahihi, kuanzia wenye miaka 40 kushuka chini, ndoa zetu nyingi zinakuwa zina utata zaidi humu mno.
Ndio. Sana sana.
Sasa cha ajabu zaidi, tunataka kujua wazazi wetu walikuwa wanatumia jinsi gani. Unamkuta mtu amezaa watoto sio chini ya 10, 18, na unakuta kwamba baba yako pengine anaweza kawa kaoa wake watatu, wote wamekaa compound moja na maisha yanaendelea na mambo yako bie, wenyewe wanasema.
Ya 10, 18, 20. Ndio.
Kwa nini sisi kwetu siku hizi, wa vijana siku hizi kuanzia miaka 40 kushuka chini, ndoa zetu zinakuwa yani zinafifia mapema mno? Kwa nini?
Mimi labda nitasema kidogo ambao nachofahamu kutokana na akili yangu.
Ndio.
Maisha siku hizi tunayoishi ni maisha ya udanganyifu sana.
Tunadanganya sana,
Tunadanganyana sana, tunaongopeana, sio mwanamume sio mwanamke.
ndio.
Uongo ni mwingi sana katika ndoa, kuanzia urafiki. Kwa ajili wazazi wetu, kwanza kulikuwa hakuna kitu kinaitwa boyfriend na girlfriend au urafiki mchumba, ilikuwa kwamba hakuna. Ilikuwa kwamba mtoto wa rafiki yangu ama mtoto wa jirani yangu namtafutia mtoto wangu, tunawatamania sisi wazazi, tunawatamania au watoto tuwaozeshe,
Tuzidi kujenga.
tuzidi kujenga family, tuzidi kujenga urafiki, tuzidi kupanua undugu.
Naam.
Ilikuwa hivyo, lakini sasa hivi kuna ile kwanza girlfriend, kuna boyfriend, kuna kutafutana kwenye mitandao, yani
Kwanza mpaka niende nikapime maji kwanza, nikapime maji ile, au sio?
kuna ile jambo linaanzia uongo mpaka linakuja kuwaletanya, yani wanaanza uongo mpaka wanakuja kukutana.
Ndio,
Sasa wakija kukutana ukweli wameamua sasa wafanye ukweli, kwenye ukweli wanashindwa kubebana, bado ule uongo upo. Umenielewa? Lakini yani wanaanzia uongo, kutafutana kwenye uongo, wanatafutana kwa uongo, wanakuja kukutana kwa uongo, wanakuja kukutana.
vizuri sana.
Sasa hapo kwenye kukutana wametafutana uongo, wamekutana kiuongo, wanakuja kufanya ukweli katika uongo, yani wanaoana, wanafunga ndoa. Sasa mle mle kwenye ndoa na mnatembea uongo, kudanganyana. Ndio maana mara nyingi inakuwa wanashindwa kubebana.
Kwa hivyo tuseme kwamba huu muda ambao tuko nao sisi, kwa mimi kwanza naweza nikajiweka kipao mbele, kwa sababu naweza nikasema ndio makamu yangu. Ndoa zetu sisi wengi hazikai
Kinamna namna fulani nakuaga.
Kinamna. Naweza nikajiweka mimi kipaumbele. Unaniambia kwamba mimi sahihi ile nikitengeneza nini kitu inaitwa boyfriend na girlfriend, tukiwa tunaishi wote pamoja, kwa sababu kuna ile kitu tunasema nataka kumjua tabia yake, na siwezi nikakurupuka tu nikaanza kuchukua jiko moja kwa moja. Lazima kwanza nikae naye miaka miwili mitatu, labda tuzae wawili watatu watoto, alafu baadaye ndio nakuja kuamua. Najua upande kidini, dini haikubali, lakini sasa ujana wa siku hizi umekuwa hivyo. Lakini sasa swali langu nisilipeleke huko, swali liko hapa. Kwa nini ndoa zetu zinashindwa kudumu kwa muda mrefu?
Nishakwambia tayari ushaingiza neno la boyfriend.
Tarudi pale pale,
Ina maana kwanza hilo kwanza dini haitaki. Kwanza umefanya kinyume na dini kwanza. Alafu sasa wewe umefanya kinyume na dini, unataka tena ulete yani kutubu baada ya kukosea yani kwenye dini. Sasa tayari ushazoea uongo, ushazoea girlfriend, mara unampanga, mara unapangua.
mara unampanga, mara unamfanya hivi,
Fanya umemchukua umemleta kwako, ni girlfriend, unaambia nimechelewa hapa, nimefanya hivi, unarudi saa 6 saa 7 usiku.
ndio
Sasa umefunga ndoa sasa uwepo unatakikana uonekane, juhudi zako, yani chako kukosa na kupata, mko pamoja.
unatakikana uwepo.
Sasa we tayari mshasomezana uongo, yeye anakuongopea na wewe unamwongopea. Mkija kugunduana kwamba hapo kuna uongo, tayari mko ndani ya ndoa. Ndoa inashindwa kudumu kutokana na udanganyifu.
Sawa sawa. Nikikurudisha kidogo nyuma, mimi sio kwamba nimezaliwa makambini vitu kama hivyo, na mengi nao tumeyaona. Tunakuta kwamba kuna baadhi ya wazazi ama ya watu ambao tulikuwa tunaishi nao karibu, unamkuta mtu anaweza akakorofishana na mkewe na akatoa kichapo kisawa sawa. Yani tuseme kama mtu unampa discipline mwanao, si ndio? Lakini sasa hapa Marekani, kwa mimi ninavyoelewa, tunaogopa ile neno la kumwambia kwamba kumdiscipline mkeo, na ile unaona kama inaleta upungufu utamu wa ndoa ama inakuwaje?
Yani mimi nikichukulia kwanza nyumbani.
Hebu tupe ufafanuzi kidogo. Ndio.
Unajua nyumbani baba anajulikana kama baba.
Huyo ndio baba akinguruma, ndio baba
Huyu ndio baba. Huyu ni baba, anaunguruma kibaba.
ndio.
Yani ikija mauzi, kuna watu wameachana, kuna wewe mkono wake mwepesi. Yani ikija mauzi ya kuona wakina mama zetu au wa dada zetu, watoto wetu, unawajua midomo yao. Ukitoa moja, yeye anatoa tisa. Sasa ukiuzika nyumbani, unarusha mkono, unapigana naye, na yeye akijaribu, ukimpiga kibao, akijaribu kurudisha, ndio ugomvi unakuwa mkubwa, baba anakasirika, anazidi kupiga. Ndio ile unamkuta ana manundu, ana nini, kama yeye na tafrash. Yani inakuwa kwamba hauwezi kumwangalia. Mwishowe tena unaona umemuumiza, unaambia samahani mke wangu, nimekosea. Na yeye asubuhi anaamka, anaoga maji, anavaa nguo yake, anadamka bombani. Asubuhi hapo ashapigwa usiku. Anajua mume wangu kanipiga, kosa langu ni ile na ile. Yuko razi kwa kupigwa kwa ajili tayari ashapigwa kwa kosa fulani. Na kuna baadhi ya wakina mama kama hujakorofishana naye kupigana, ndoa hiyo inakuwa wewe utakuwa mtu wa kususa tu kila siku umenuna kwa ajili yeye anakuchokoza yeye, ili mradi mkono ule umfikie apigwe, asubuhi aamke. Na hata sema kwao kwamba mimi nimepigwa. Lakini hapa tunalinda sheria, tunasema oh, hapa pana sheria. Tayari wake zetu, unajua wenyewe wanakuambia mwacha mila ni mtumwa. Sisi tayari wake zetu washazoea kukorofishana, kudundana, wengine yani ishakuwa ni mila na desturi. Utakuta jirani pale wameshikana, oh sijui nini, utamkuta jirani katoka mbio, nguo inaburuzika, kashapigwa vibao viwili vitatu. Hii ndo maisha tulikuwa nayo kule. Sasa tumekuja hapa wababa tumepoa. Ukitaka unasema naogopa polisi. Wamama sasa ndio wamekuwa wababa. Ukileta chokoro unaambiwa mfuko wako uko nje, ondoka.
Kwa hivyo tuseme ndio maana unakuta kwamba hapa kwa vijana wa siku hizi, kuliko ile umaribie maisha yake ama mgombane mpigane, ni bora muishi kama wanawake wawili mnaishi ndani ya nyumba kuliko kupigana nao.
Ndio maana yeah. Ndio maana wakina mama nao,
Na ile kumpiga ina maana unafanya kusudi ama unatoa adhabu ili ujulikane ndio mzazi ndani.
unajua kwanza jambo la kupigana, mimi kama sikosei kwenye dini yetu ipo, lakini unawaambia mpige wepesi, sio umpige umuumize. Kama Sikosei, na kama ninakosea naomba mashaka wanisamee, kama nimekuwa sawa naomba mashehe waniweke sawa, kama nimekosea nimekosea, Mwenyezi Mungu anisamee, kama nimeweka sawa basi ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Lakini kitu ninachojua kwamba kupiga kumetajwa, lakini usimuumize, ina maana kutiana discipline kupo. Sasa ile acha ile discipline ya kilele. Sasa hapa hata ukimwangalia wewe unaogopa, kwa hiyo yeye anajiona ni babe zaidi.
Kwa hiyo tuseme tumezidiwa kete.
Tumezidiwa kete.
Sasa cha ajabu
Maana unalinda nisije nkapiga kilele au nkampiga kibao nkaitiwa polisi nkafukuzwa, na unafukuzwa kabla hujaitiwa polisi, akikwambia wewe toka nje, abidi utoke. Sasa maskini ya watu tunajirumia, tunaogopa.
Ndio maana unakuwa kwamba mtu ana mwisho na ni jambo dogo, unaweza ukamrekebisha mke wako labda kwa kibao.
Yep.
Ukimpiga kibao anaweza akajutia kwamba mimi hivi hapa kulikuwa kuna kosa nalitenda, lakini usipoonyesha ile action, ile kesi inakuwa kubwa mpaka mwisho unaona bora mimi afadhali ni nawe, si ndio hivyo?
Yeah. Ninayo, yeah. Watu wengine wanamwacha mkewe kwa neno moja. Nipe nifungue, nifungulie password yako ya simu.
Hiyo tu inakuwa kosa.
Mwanamke anasema mimi sifungui. Basi wewe talaka yako kama ufungue. Nitakuacha, nakwambia niache. Madama mimi nikufungulie password.
Na mwenyewe anakuambia usiende kwenye harusi, ukienda tu talaka yako uko nayo.
Hebu niangalie. Unayo. Mwanamke anafanya kichwa chake, anaenda, anajua huwezi kufanya, utafanya nini?
Kwa hivyo cha ajabu zaidi, mimi leo nakuonyesha, nataka tuonyeshe yani watazamaji wetu video ndogo sana, mama ambao alivyozungumza, sijaamini. Mama shupavu, mama amejituma na akasimama akaingia kwenye social media akazungumzia udhaifu wetu sisi wanaume
Kwa hapa Marekani.
kwa hapa Marekani.
Yep.
Anakuambia ana miaka sio chini ya 10 mumeo hajamgusa, naye anasikia raha akipigwa.
Hai, tuachie watazamaji wenyewe wasikie kwa masikio.
Anakuambia yeye anasikia raha, yani ukinipiga habibti wangu mimi nasikia raha.
Akipigwa. Anajua kwamba kuna mume ndani ya nyumba.
Yeah, hebu ndio
Ni kweli wake, wanawake wengine wanaenda kwa
tumpe nafasi kidogo tumsikilize, tumuone.
wasikilize.
Hamtutendei haki, hamtutendei haki. Na ndio maana mabunyumba za mingi ziko zinabomoka. Jia nini? Shie wengine tulikuwa tunazoea bapapa watupige kwanza, tukiamka asubuhi mara licho linavimba, mara licho liko rouge, lakini kwanzia tulifikaga hapa Bulaya, mtu unafika hapa Bulaya miaka 10, papa hayakupigaka hata kofi. Kweli hiyo ni haki? Hmm? Hiyo ni haki? Kisha mnasema banamke ni babaya, banamke wako nakia badilika Bulaya. Tutakosa kubadilika eh? Na utamu wa ndoa ni kupigwa. Hmm? Kama hatupigiwi tunasikia hata vile mili haichangamki, mili haichangamki tena. Papa unaanzaga jimchia hapo akupige, iko naogopa sikia kufungwa. Usikie kufungwa, maana yake unasahau kama raha ya ndoa ni kupigwa. Mwanamke mpaka pigwe, shi wengine kama hatuyapigiwa hatujisikii mzuri. Hmm? Msitutendee vile. Hivi hamtupigaki, hatusikiagi mzuri. Saa mie kama haunipigi siwezi, usinisikilia huruma seme nitapiga wapi, ona rosa kamwili keko nako, nipige tu za sawasawa. Mara nilamke asubuhi licho njoo hilo linavimba, nialamke meno iko saa vile ulitaka itoa usiku. Hiyo raha ya kunyumba njoo raha, nasikia raha. Watoto wakiniuliza, hapana, nilijigonga kibambazi usiku, nilikuwa nataka naamka niende toilet. Sitakuitia polisi chéri wangu, nitwange tu. Juu hamtupigi, ndio maana madivorce iko mingi. Tuishazoea kupigwa. Nguvu ziliendaga wapi? Kwa Afrika unakutanishaga baba anapiga mwanamke, anapiga anapiga, njoo raha ile. Si wengine manake kama tunapigiwa njoo tunachangamka. Kwanza ule bwana hata vifanyia hawezi nitoka hapo. Lakini hamtupige tena. Hamtufee nini? Tushakuwa sawa vile banamke tu wengine mnyumba. Mnaikala na bwana iko sawa vile jani. Mkuwe mnatupiga bapapa. Shie wengine banamke wa Kiafrika tulizoea kupigwa. Huku Bulaya hamtutendei haki, hamtutendei haki. Mkuwe mnatupiga, unanipiga za sawa sawa. Magharibi chéri wangu njoo hivyo nisamee, unanipigia na mai, unanikamula kamula kama ni kumacho, kama ni kulichafu, kama ni mumugongo, unanitwanga kwanza, nalala kwanza hata mkitanda siku mbili.
Niko najinyorosha na vihimbo vya kupigwa, lakini huku Bulaya hatupigiwe tena. Bapapa, tafadhali please, mko mnatupiga.
Sawa sawa. Unaona, umejionea mwenyewe bi mkubwa alivyozungumza.
Ndio, huyo bibi kwanza, yani amejisemea ukweli, sijui kinafsi yake, lakini amejisemea ukweli. Unajua mtu kama anasema mimi kama anaumwa, akisema naumwa anajulikana na ugonjwa.
Ndio.
Na huyo mama amesema mume wangu nipige, mimi sitakuitia polisi. Kwa ajili anajua hapa kuna matatizo ndani ya Amerika. Akipigwa ina maana wengi wanakimbilia polisi. Sasa yeye anamuomba mumewe kwa kuijulisha jamii, kiingia kwenye mtandao, mume wangu nipige, sitakuitia polisi, ukinipiga ndio raha ya ndoa. Ni kweli mna hao wengine wanapigwa na asubuhi ndio kwanza anaanza kazi asubuhi, unamkuta yupo kitandani kashashuka kila kitu kapika baada ya kupigwa. Tumewaona. Ni kweli yake, anadai haki yake. Lakini najua kitu kama hiki wakina mama wengine watasema ah, yule mnafiki sijui nini anajoki, lakini si kweli, amesema ukweli wake. Na wapo wakina mama kama hivyo, na ni kweli wake, anasema mnatunyima haki. Ina maana tunawanyima haki kule kuwa baba ndani ya nyumba, sisi hatuna, tunawaogopa wao, jukumu letu tumewapa wao.
Na katika mimi nikimwangalia vizuri huyu bi mkubwa hamaanishi kwamba yeye ana hamu ya kupigwa bila sababu.
Ndio.
Anamaanisha kwamba kama nikitenda kosa nikosoe, nikosoe kwa vile mila zetu na desturi zinavyosema.
Nipigwe, nikosoe.
Lakini mimi sioni kama kuna kosa amezungumzia.
Labda mna baadhi ya watu wataona ni makosa kutokana na vile yeye anaona. Sasa unajua haswa vijana wa siku hizi ndio watarukia jambo hilo, watasema huyu mama anajiongelea, tukaona ingie kwenye TikTok apate comments labda sijui vitu kama hivyo. Lakini kwamba ukweli kuna baadhi ya wakina mama na anaweza mkapigana na ukampiga kwa ajili mwanamume na mwanamke sio sawa. Mwanamume mara nyingi anatumia nguvu kuliko mwanamke. Sasa unaweza maybe ukamjeruhi au usimjeruhi, lakini mmepigana, akajua mikono yako imemwingia vizuri, akawa miezi miwili mitatu, mume wangu, mume wangu, heshima ikawa kubwa ndani ya nyumba, anajua niko na mume. Msikilize vizuri huyo mama anasema mnatunyima haki yetu,
Haki ina maana ni kuchapwa ama ni kupigwa.
ni kuchapa, mnatunyima haki yetu, hamko yani tunakaa ndani ya nyumba alafu neno moja, tunakaa ndani ya nyumba kama wanawake wawili.
Anakuambia ni dunde,
Na maana wanawake wawili hawapigani.
hajulikani wanaume ni nani mwanamke.
Mwanamume nani, mama nani? Unaogopa polisi, sitakuitia polisi, nipige.
Kwa hivyo huyu mama ina maana akitia msisitizo hivyo anamaanisha kwamba kumpiga mtu pia kunaweza kukajenga na kunaweza kukabomoa, lakini mara nyingi kwa sisi wa Afrika tulipotoka kunajenga, yani kwa asilimia kama kwenye 85 kitu kama hicho, kwa sababu mi naamini siwezi ni hata kama ni mtoto wangu siwezi nikamchapa bila kukosea.
Anataka kuonywa, ina maana na mumewe. Kunajenga, kunajenga. Kwanza neno kuchapa ni kuonyana, ni kutiana adabu, lakini hasa usizidishe kimo mpaka mwenzio. Kama mama anasema nitoe manundu, nitasema watoto wakiniuliza nitawaambia nilikuwa naenda chooni nimejikwaa.
Nimeanguka, nimejikwaa.
Nimejikwaa. Yani kule ni kuonyana. Kuna kuonyana kwa mdomo, mwingine anasikia haraka sana. Kuna kuonyana mtoto mpaka umpige ndo anajua nimekosea, acha nijirekebishe. Kwa hiyo tusimshangae sana mama huyo.
Sasa sawa sawa, bi mkubwa, tumemsikiliza mama na tutakutafuta popote pale ulipo, na kama ukibahatika kuangalia video zetu ambazo zinazoendelea kwenye mtandao wa Kumbusa TV. Lakini tukirudi kidogo upande wa sheria ya Marekani, kwa mfano huyu mama amezungumza kitu ambacho ako nacho kwa moyo wake, si ndio?
Moyoni ya.
Serikali ya Marekani labda ikigundua kitu kama hicho. Kwa mfano, kwa nini nazungumza hivyo? Kuna dada yetu ambao mmoja ni maarufu sana, naamini kwamba nusu na robo ya dunia inamfahamu ama robo ya dunia inamfahamu, ambao anaishi Tanzania, wanamuita Wema Sepetu.
Kwa wapi hapa Marekani? Oh, okay. Yeah.
Wema Sepetu ana kipindi chake kinaitwa Kuku Wema Sepetu. Alikutana na msanii pale na akamhoji, alafu yeye akamwambia kwamba mimi napenda mwanaume anayonipiga. Na leo Ile habari imetoka kule tukaipata tena kwa sisi huku Marekani. Mtu anakuambia sio chini ya miaka 10 tunaishi wote.
Hajaguswa. Kama wanawake wawili ndani ya nyumba.
Kwa hivyo hili jambo katika sheria ya Marekani walisema kwamba ukinyanyua mkono ujue kwamba uko kwenye matatizo.
Hajuli.
Kwa wewe binafsi yako ungekuwa unaiweka kwenye kipindi gani? Yani tuseme kwenye ungeweza kuchukua hatua gani? Kwa sababu mimi naamini mtu yoyote ukimgusa mtu asubuhi anaenda kazi, akikutwa na minundu lazima kesi kuangukie. Kwa sisi tunaweza tukashauriana nini
Kwanza, okay. Kwanza mimi nisingesema tupigane ndani ya Marekani, wanaume kwa wanawake. Sio kwamba watu hawapigani, wanapigana usiku na mchana, lakini wenyewe wanapigana, hakuna mtu anaenda polisi, wanajua imeanzia wapi, kwa nini imeleta hiki kipigo, kwa nini imeleta hiki kipigo, kimeanzia wapi mpaka tuje tupigane, tumeanzia wapi?
hiki kipigo.
Wanapigana vizuri tena na kupelekana hospitali kwa kusema tu uongo, nimekuwa hivi, nimekuwa hivi, lakini hawaitiane polisi. Sisi kuenda polisi kwetu yani kumekuwa kama hamu. Unajua sisi nyumbani kushtakiana inakuwa si rahisi mtu kumwendea polisi, si rahisi.
Unakuta mtu ana miaka karibu 80 anakuambia sijawahi kuenda polisi,
Hajui kituoni, hakujui mlango wa kituo wa polisi, hakujui.
lakini hapa vijana wadogo dogo mwenye miaka 14 tu kituo kashachoka.
Kashaenda mitatu, wana vyuma miguuni kwamba usisogelee mahali fulani nini, kutokana na sheria. Lakini sasa kule hapa walivyokuja wandugu zetu ama sisi tulivyoona kwamba kumbe polisi unaweza ukapiga namba tuna akakimbia akaja, ukisema uongo mtu fulani anambeba anaondoka naye, basi imekuwa wakina mama yani kidogo tu tayari yeye kashaicha polisi.
Ndio maana wamekuwa sasa watu wanaishi wawili, wanawake wawili wanaishi ndani ya nyumba.
Ndio maana anasema tumekuwa wanawake wawili, usiogope wewe, mimi nipige, sitakuitia polisi. Ushaona tayari eh? Ina maana kitu kinachotufanya sisi na wake zetu tuwe tofauti, ama aone kama ni wanawake wawili ni polisi. Ina maana mtu anaita polisi nini, huyo mume ananifanya hivi, mimi sitaki, unaondoka. Kwa ajili wanakuambia wanawake wana haki zaidi kuliko wanaume, unaondoka, katafute mahali ya kukaa. Kama hujaenda jela, katafute mahali ya kukaa.
Ndio maana ndugu zanguni, hii mada ndefu sana kwa siku ya leo, naona tutazidi kuichambua hapa mpaka mwisho, tutaelekea pabaya. Sasa kwa kifupi, mimi naweza nikasema, je, kama wewe mtu mzima na umebahatika kuoa kwenye miaka kama 30 iliyopita, miaka 25 iliyopita, unatupa usia gani kwa sisi ambao wa vijana tuko kwenye miaka 35 ama 40 kushuka chini, na ndoa zetu unaziona zinavyokuwa?
Ndio, ndio sana sana.
Kila baada mtu anaoa, baada ya miaka 2 unasikia I divorce her, nimeachana naye, sio nimefanya hivi. Wewe kama wewe unatupa usia gani kabla hatujapata comment za watazamaji wengine?
Unajua, mimi labda ningesema kwanza uvumilivu unahitajika.
Ndio
Uvumilivu unahitajika kwa mume na kwa mke. Na mke usimtamani labda yuko uchi au kwenye harusi au sijui umempenda sura yake, maana siku hizi watu wanaweka matope alafu ndo anakaa kwenye face. Usimpende katika matope, usimpende katika kujiosha uso, mpende kwa tabia, elimu alionayo ya dini, imani, mpende. Alafu nooa, usitaki kuwa uchumba uchumba na uongo uongo, oa. Lakini sasa ukioa kwa uongo uongo, uchumba uchumba na matope anayojipaka usoni, wewe baba utakuwa hatarini. Kwa ajili matope, uzuri si tabia. Nyumba inaishi kwa tabia na uvumilivu. Sasa shida ya vijana nyinyi, mnaangalia yale matope.
kishapigiwa makeup lazima uvurugike.
Matope. Mimi naita matope ni ile makeup. Ni yale matope. Kwa hiyo hiyo ndio mara nyingi inadanganya watu. Au mnamtongoza kwenye harusi unamwona mzuri, naye siku nyingine akija kukusalimia tayari kashajipaka yale matope. Siku ya ukweli asubuhi kaamka kitandani akikuangalia wewe unaona mbona yule si yule. Unaanza kuhesabu mengine. Kwa hiyo oweni kwa kumjua fulani ni nani, imani yake na jamaa zake.
Kwa hivyo sawa sawa, na mmesikia baadhi ya ushauri na maneno mazito yaliyotoka kwa mzee wetu hapo. Mengi aliyozungumza ni maneno ambayo tunastahili tuyachukue na tuyafanyie kazi. Kwa mfano, kwa muda wa sahi ambao tuko nao, yani nyakati hizi ambazo tuko nazo kama sisi wa Wa vijana wa siku hizi tuko na nyakati ngumu sana, tuko na nyakati ambazo zenye mitaani mingi sana. Kwa hivyo kama ukiamua kuingia kwenye ndoa, basi hakikisha kwamba ndoa yako unaitunza na uwe wa kwanza mvumilivu kuliko mambo yote. Na baada ya hiyo tena kuna mada nyingine ambayo inakuja kufuatilia kulingana na haya mambo. Tutakuja kuwapa invitation ama kuwapa mwaliko baadhi ya wazee wetu kama wawili watatu, watuambie manufaa ya kuwa na mchumba kabla hujamuoa ni nini.
Sasa inshallah.
Kuwa na mchumba, mimi niwe na mchumba na huyo mchumba niishi naye miaka nenda rudi, na baadaye nije nioe, manufaa yake ni nini?
Nini?
Tutakuja kuizungumzia Mungu akitujalia.
Sasa.
Kwa siku ya leo tutakomea hapa na tutaendelea kuwaletea vipindi baadhi ambavyo vinavyoendelea ndani ya jamii, kwenye jamii yetu, na msikose kusubscribe na kulike kwenye page yetu ya Kumbusa TV. Asanteni sana, na pale popote tunaofanya kosa ama tuliotenda kosa, tulimzungumzia mtu vibaya, basi tunaomba samahani kulingana na hali ya halisi. Asanteni sana.
Iye nawe.